Kwa hiyo wako watu kama mimi wako wengi sana ambao na wenyewe wanapotafuta mpinzani wanamtafutia Chadema, hawamtafuti. Yaani mimi simwamini mpinzani wa ACT.
Kwa maana hiyo ukiwa kama mtumishi wa Mungu.
Na ndio maana kuna wa ACT, kuna wa Chadema. Yaani maana yake mtu anaamua, ana hiari ya kuamini watu gani. Mimi nawaamini Chadema. Kwenye upande wa upinzani naamini Chadema. Ingawa na watu kwenye CCM ambao nawapenda na wanafanya vizuri. Yaani hata kura yangu inaweza ikaenda kwa watu wa baadhi ya CCM. Yaani unielewe hivyo. Na watu kwenye CCM ambao nawapenda na wanafanya vizuri. Ila nikishazungumza tu upinzani, kichwa changu kinajua upinzani ni Chadema, hakuna upinzani mwingine. Kwa hiyo nitoi kwenye hilo. Na kwa sababu hiyo kama upinzani haupo, nenda pigia kura nani sasa wakati nikitaka kumpigia mpinzani, mpinzani hayupo?
Kwa maana hiyo wewe ni mwanachama wa Chadema.
No. Sina hata kadi ya Chadema hapa nilipo. Yaani nasema mbele ya madhabahu hata kadi ya CCM sina. Tena kadi ya CCM nilipewa, kama ipo labda nimeisahau, nilikuwa na kadi ya CCM. Yaani kama kadi ambayo naweza nikawa nayo ni ya CCM sasa. Lakini nilifanya kupewa kipindi fulani. Nikaona nichukue, si chama tawala bwana, chama chetu. Na kuna baadhi ya wabunge tunawapigia kura. Kwa mfano mimi nilikuwa Tanga, nilikuwa nampigia Ummy Mwalimu, nilikuwa nampigia kura. Safari hayupo.
Sasa umesema wewe sio CCM na wala sio Chadema. Point ya kuto kupiga kura inatoka wapi?
Ni kwa sababu nitaenda kuchagua, yani namchagua nani sasa? Kwa sababu kuchagua maana yake lazima kuwepo na mpinzani. Na mimi mpinzani simuoni mwingine zaidi ya Chadema.
Lakini kuna wapinzani, kuna huyu ambaye anagombea ACT.
Labda wewe unataka niseme kwamba nini inaendelea. Yaani ni hivi. Yaani ni kwamba yaani mimi nikimkuta CCM, nikimkuta na Chaumma pale namuona CCM peke yake, yani hana mpinzani.
Okay.
Sijui kwa nini nikimkuta CCM na CUF naona kama vile CCM yuko peke yake, hamna mpinzani.
Kwa maana hiyo ni kama kwa mantiki yako ni kama CCM huu mwaka inashindana yenyewe.
Yaani sio kama CCM haina mshindani, inaenda bila mpinzani. Hawa wapinzani waliopo ni wapinzani wasio wa kweli, sio wapinzani halisi. Unaweza ukaniuliza ushahidi, si unanielewa?
Okay.
Unaweza ukaniuliza labda ushahidi. Ushahidi ni huu: kama wao ni wapinzani halisi, tangu waanze kugombea mpaka inafika mwaka huu, tangu 90 na ngapi sijui pale wakati vyama vingi vinaanza, ina maana hawajagundua kwamba uchaguzi hauko salama. Mbona Chadema wamegundua?
Yeah, maybe kutokana na Chadema kuwa na wanakesi na maybe imetokea haiwezekani kuahirisha uchaguzi na ratiba zimeshapangwa.
Walishakataa uchaguzi huu kuwa hatuendi kwenye uchaguzi mpaka kufanyika marekebisho, kwa sababu wamegundua kasoro kwenye uchaguzi. Swali ni kwamba kama vyama vingine hawana hata jicho la kujua kasoro kwenye, yani rais anachagua tume yeye mwenyewe, wale wanaomtangaza aliyeshinda pale ni rais.
Ndio.
Yani inasemekana lazima awe mfanyakazi wa umma kati ya wale wanaomtangaza mtu pale. Mimi nilitoa mawazo hapa juzi kwenye video yangu moja. Nikasema hivi, wakifikia maridhiano Chadema na vyama vingine vyote na CCM wanatakiwa wafanye jambo hili. Rais akishinda tu, rais wao awe ni wa Chadema au ni rais gani, hapo ndio tutakuwa salama. Akishinda tu kuwa rais, avuliwe mwenyekiti, asiwe mwenyekiti wa chama, aning'inie tu pale, yani awe kama vile ni mwanachama tu, sio mwenyekiti, asiwe na maamuzi kwenye chama.
Sasa atakuwaje rais ambaye hana maamuzi kwenye chama?
Hawezi kucontrol nchi na chama. Akicontrol nchi na chama, chama kitamsimamiaje?
Kwa inabidi rais akishashinda awe ana control nchi nzima, asiweze kuwa na mamlaka kwenye.
Wewe hebu jiulize kwamba mimi ni mchungaji hapa. Sawa?
Ndio.
Mimi si ni mchungaji? Sasa hao huko niko si ni waumini?
Ndio.
Sasa tunataka tupige kura. Kwamba tupige kura mchungaji huyu anatufaa au hatufai. Mimi mwenyewe ndio nichague wanaosimamia hizo kura na wanaohesabu tena kura.
Na wanaotangaza
Na wanaotangaza kura. Hapo ninakuwa tunafanya uchaguzi au najichagua? Si ninajichagua mwenyewe hapo. Kama Chaumma hawakuona hilo, ACT hawakuona hilo, na vyama vingine hawakuona hilo, haviwezi kuwa vyama vyangu mimi hapa pinzani hivyo. Sio vyama vya upinzani. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeona. Yaani mimi mwenyewe hakuna uchaguzi niliochukia. Achana na huu wa juzi. Kuna ule uliopita ule. Yaani uchaguzi uliniudhi mpaka nikachukia uchaguzi. Yaani unaenda pale unashangaa watu, yani wana CCM. Yaani ni kama vile wanajisahau kabisa, wanafikiri kama vile yani nchi ni ya kwao peke yao hivi. Yaani unamshika mtu wanampigisha kura. Yaani unaona hivi hivi. Unamshika, achana na hayo mambo ya kukamatwa na nini kura. Yaani kuna ile mambo ya ujinga. Unaona, sikiliza, pigia nani hapa, twende nikupeleke. Anashikwa mtu ajielewi, anaenda anapigishwa kura. Yaani hivi hivi unaona.